Naomba kabisa wewe ambaye unanifuatilia kwa njia ya mtandao kule YouTube, ni kweli natoa nabii mbalimbali. Nabii ni taarifa ambazo tayari zimechakatwa. Ukitaka na wewe kufanikiwa kwenye maisha yako, fuatilia ninachokifundisha. Fuatilia ninachokifundisha kwa makini. Lazima ufanikiwe. Maana niko hapa kuifunua Biblia ili ikusaidie. Mimi sina sehemu nyingine ambayo inanisaidia isipokuwa ni Biblia peke yake. Kwa hiyo fuatilia kwa makini ninachokifundisha, alafu kifanyie kazi. Naomba nianze na eneo la maono, alafu tutakuja kwenye mafundisho huku. Na kabisa nikuombe wewe ambaye unanifuatilia na wote hapa ambao mna smartphone, hiki ambacho leo nakifundisha hapa, kama ukiweza ukirudie rudie. Leo nitaongea kwa kirefu, nitaomba kama dakika 3 tu basi, ila nitafundisha kidogo kwa kirefu. Nitaomba kama dakika 3 tu zinatosha au 5. Kwa hiyo haya ambayo nafundisha leo hapa, ukiweza yarudie rudie, nitaongea vitu ya msingi hapa. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka ni huu wa 2025. Usiku wa kuamkia leo nikaona kisima kirefu, kisima kirefu kimeenda chini sana, kirefu, alafu maji yake yako mbali, lakini hayo maji ni maji masafi. Kisima kirefu, alafu nikaona maji yake ni masafi lakini yako mbali. Niliwaambia tafsiri ya maji ni watu. Unatoa wapi hiyo? Ni pale kwenye Yohana sura ya 4 pale ambako palikuwa na mwanamke Msamaria aliomba maji. Akamwambia basi nipe haya maji ya uzima. Akamwambia kamlete mume wako. Akasema sina mume. Akamwambia umeongea kweli, maana una watano. Maana yake Yesu alikuwa anampa mume safi au mtu sahihi. Kwa tafsiri ya maji ni watu. Sasa kwenye maono yale nikaambia niwaambie watu kwamba waambie maji hayapo karibu. Maana kuna watu ambao wanafikiria maji yako karibu, kawaambie maji yako mbali, wanatakiwa waingie watafute. Kuna maono yale niliambiwa ingia uchukue hayo maji. Maana yake hayo maji ni ya kutafuta, yako chini. Sasa unisikie vizuri hapo kwenye tafsiri. Ukiona kisima kimechimbwa, maana yake kimetengenezwa. Maana yake kuna watu ambao tayari Mungu amewatengeneza. Kwa lugha ya mwilini tunawaita rasilimali watu au watu safi, au lugha ya kawaida kabisa ili unielewe, watu sahihi, watu sahihi ambao ukiwa nao watakuwa ni sehemu yako ya wewe kupiga hatua kusonga mbele. Bwana ananiambia hivi, hawa watu hawako karibu, huwezi kuwapata kirahisi rahisi, lazima uchukue jukumu la kutafuta. Na leo nitakwambia unawatafutaje na unawapataje hawa watu. Narudia tena, tunaombea umasikini na unyonge, watu tuvuke hapa. Ameniambia hivi, kuna watu ameshawaandaa, watu sahihi ambao hao watu hawako wamezagaazagaa labda mitaani hivi. Hawa watu kuna mahali wamefichwa au kuna mahali wako mbali. Kwa hiyo mimi na nyinyi hawa watu tuwatafute, na njia leo hapa nitaisema ya kupata hawa watu. Wakati mwingine huyo mtu labda hata tu ni jirani yako, lakini hujui, ila kwa mazingira ambayo unaishi huwezi kumuona. Wakati mwingine huyo mtu labda tu ni baba yako au hata ni mchungaji wako, lakini umefungwa huwezi kuona. Sasa kuna jinsi hapa nitaongea leo, alafu itakusaidia. Maisha yetu huwa hayaendi kwa sababu hatuna watu sahihi. Naomba nirudie vizuri hapa, watu wa audio nisikize vizuri, video kule, video msikize vizuri na kule YouTube. Maisha yetu ni magumu kwa sababu hatuna watu sahihi. Hatuna watu sahihi. Maisha yetu ni mazuri kwa sababu ukichunguza una watu sahihi.
Ukikosa watu sahihi, maisha yanaharibika, yanakuwa sumu, poison, yanakuwa sumu. Biashara zetu zinaharibika, makanisa yetu haya ambayo Bwana ametupa tuyaanzishe yanakufa kwa sababu hatuna watu sahihi. Tukipata hawa watu sahihi, maisha yameenda, maisha yanakuwa ni mazuri. Hata pia nchi yetu hii, Bwana akituwezesha tukapata watu sahihi katika nchi, tumeenda. Na hiki pia Mungu amenisemesha pia kwamba nisiwaambie tu watu, lakini pia watu fulani fulani tena hususani kuna mtu mmoja ambaye huwa anahusika na mambo ya kuteua, ananiambia pia nimwambie kwamba aangalie watu sahihi wenye moyo wa Mungu. Mtu sahihi kwa mujibu wa Mungu ni watu wenye kumjua Mungu vizuri, hao ndio watu sahihi na wenye taaluma ya kimungu kuhusiana na uwekezaji. Naomba huko nisikie sana, ila tu niishie hapa, mengine nitaongea huko mbeleni. Sasa naomba tuje huku, tuje hapa. Wote tumekuja hapa kanisani hapa Arusha kwenye audio, video na kule YouTube kwa sababu kuna jambo gumu nalipitia, kila mtu kwa sehemu yake. Tuko hapa, hata mimi niko mahali hapa, huyu Mungu kuna jinsi namtafuta kwa bidii, kuna mahali fulani pagumu nataka Mungu apaondoe mimi pako. Lakini pia tusisahau maisha tuliyokuwa nayo sio maisha sio marahisi. Na kabisa niwaambie Watanzania wote ambao muda huu mnanisikiliza, maisha ni magumu. Mtu asikudanganye, maisha ni magumu, maisha ni tough, maisha ni magumu, maisha ni magumu. Ni ile tu sisi wengine neema ya Mungu imetufunika. Narudia tena jamani, mimi napigwa simu na watu wengi sana, napigwa simu na watu wengi sasa hivi mpaka nimeacha kupokea simu, nawaambia tu waandike message. Nikikuonyesha message za watu hapo, maisha ni magumu, magumu sana, magumu mno. Ndio maana pia Mungu ameniambia nifundishe hivi vitu. Kwa hiyo nikuombe kabisa unisikize vizuri ninapofundisha hapo. Kuna watu kabisa Mungu ametupa unafuu wa maisha tangu mmeingia huduma ya Kristo, kwenye audio, kwenye video, kule YouTube. Bwana amewapa unafuu, alafu mnachukulia kawaida. Hata mimi naongea hapa sijafika mahali Mungu tu amenipa unafuu, unafuu wa maisha na unafuu. Sijafika pale ambako kabisa napataka, lakini namshukuru Mungu kwamba angalau na unafuu, ila sisahau nilikotoka. Kuna watu kabisa nawaona Mungu amewapa unafuu wa maisha, hawajafika kabisa, ila tu wana unafuu wa maisha. Sasa watu wanaweza kuleta mchezo. Hata nchi yetu hii Tanzania hapa ukilinganisha na nchi zingine, sisi kinchi tuna unafuu, nafuu ipo kabisa. Angalia kule Kenya maisha yalivyo sasa hivi, hata tu hapo Uganda hapo kaangalia maisha yao, utaniambia. Ingia pale kule Kongo, Malawi, utaona tu sisi tuna nafuu. Kwa hiyo unafuu tuliokuwa nao pia usitufanye tukasahau tuliko. Mimi huwa kila siku huwa najiambia mwenyewe, mimi mwenyewe najiambiaga mwenyewe kwamba nisisahau nilikotoka, lakini nisirudi nyuma. Yaani nisisahau nilikotokea, lakini nisirudi nilikotoka. Na wewe pia hivyo hivyo, usisahau ulikotoka, usisahau ulikotoka. Kuna watu kabisa mlikuwa mna hali mbaya ya maisha kabla hamjaoa, kabla hamjaolewa. Sasa hivi watu mna ndoa, kuna nafuu ya maisha imekuja, watu wanachukulia poa, wanadharau wake zao, dharau waume zao, mtu anasahau walikuwa wapi. Kuna wachungaji naongea leo hapa na nafanya ibada shirikishi, maana siongee tu na nyinyi hapa.
Naongea na wengine ambao wananiangalia hapa. Kuna wachungaji kabisa kabisa wamepita kwenye mikono yangu mimi kwa msaada wa, yani Mungu amewasaidia kwa kupitia mimi kabisa. Yani nina listi ya wachungaji ambao kabisa Bwana amewainua kupitia, wapo, kawapa nafuu fulani. Sasa hivi wamesahau, wanafanya mchezo. Kila nafasi Mungu anakupa yaani usidharau, na pia usifanye mchezo, maana maisha ni magumu. Mimi nawaambieni kweli, maisha ni magumu. Juzi nikawa naongea na ndugu mmoja, nikamwambia usidharau maisha ambayo Mungu amekupa kabisa, kabisa usidharau. Huyo bwana kabisa alikuwa na sio alikuwa ameingia kwenye ndoa tu miaka mingi tu, ni mtu mzima mzima tu. Bwana akamuongoza kuja kwetu ili Mungu amponye. Yule bwana alikuwa hana amani, hana kabisa, hakai nyumbani, hakai nyumbani, hali yani nyumba yani muda wote ni moto tu, ni fire tu. Tukamfundisha vizuri na kumwombea, mke akatulia, akaanza kupata amani, akaanza kufurahia maisha ya kifamilia. Nini kimetokea? Kamwacha Mungu, kaacha kabisa mambo ya Mungu, kisa tu nyumba imekaa, yani amani tena amani yenyewe sio yote, maana mke wake alikuwa na mambo ya uasherati, yani hakuwa mke wake mwenyewe, alikuwa ni mke wao. Bwana akambadilisha yule mama, akaanza kutulia nyumbani vizuri, na huyu baba mke wake anampenda kweli, hawezi kumwacha, hawezi. Mungu akampa kaamani kidogo tu, kwamba mama akatulia, akamwacha Mungu. Nikimwambia jambo ananiletea madharau, ananiletea shida. Nikamwambia ndugu yangu, umesahau. Kuna siku nikawa nikapata changamoto fulani, sisemi changamoto gani. Nikamwambia Bwana, napitia mahali fulani, hebu naomba unisaidie, univushe hapa, ya kifedha, ya kifedha. Akataka eti mimi pasta wake eti anipe kazi nifanye, alafu ndo anipe hela. Nikamwambia basi, na kuanzia leo tafuta mahali pengine pa kukusaidia, si kwangu tena. Nikaambia mpaka na mama huyu atafute mchungaji mwingine na madhabahu nyingine, sisemi huyo mtu atafute, maana amesahau kwamba Mungu alimtumia mimi. Nini leo kimetokea? Mambo imeharibika. Yule mama amerudia tabia ile ya mwanzo, ile ile ya mwanzo, mke wao vile vile. Ni gentleman kabisa, yani kabisa. Nafikiri kusema hivyo, nafikiri wanaume wanaelewa gentleman kabisa, yani ni gent kabisa mwanaume, lakini check wife ni mke wao, sio mke wake, ni mke wao. Alafu tayari ni mtu mzima, umri umesogea, anarudije hapa? Na mimi kabisa binafsi simtaki, binafsi tu sitaki, kwa sababu mimi nimefanya kwa moyo, sitaki. Kasahau alikotoka. Sisi watu wa huduma ya Kristo tusisahau tulikotoka. Wakati mwingine, hebu tu tuheshimiane, kila mtu amheshimu mwenzake, akiwa anakumbuka mtoka amekutoa. Hata mtu akikuvusha mahali pa shida leo, si ndio? Usije kasahau. Haleluya! Kwa hiyo ukitaka sasa kupata maisha magumu sasa, wewe sahau tu, wewe kuwa kichaa, sahau sahau tu kwamba leo umevuka hapa, umesahau kabisa. Mwingine leo analalamika, Bwana hujanibariki. Umesahau ulikuwa wapi? Umesahau ulikuwa wapi? Kuna mama mmoja tuko naye hapa, namshukuru Mungu anamuinua. Alianza maombi na akiwa na mama hapa anamwombea. Safari za India, mgonjwa, zilikuwa haziishi, ni India, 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 hajapona kabisa, lakini India kumekoma, haendi tena India, hajapona kabisa, yani full, lakini zile safari za India kutibiwa zimeisha. Kuna jinsi, kuna nafuu fulani Mungu amempa. Tuko naye hapo Huduma ya Kristo, hayuko hapa Arusha, lakini msije mkaanza kuangalia hivi ndani, wewe wewe wewe, hayuko hapa Arusha. Haleluya. Huyu mama namfurahia kwa sababu pamoja hajapona kabisa, lakini anamshangilia Bwana. Hajapona kabisa, ila tu Mungu amemtoa wapi kwenda wapi? Maindia kule, na bado anamshangilia Bwana. Ni mtiifu, mnyenyekevu, mama ana heshima. Yaani mimi kama ni mwanae wa mbali sana, lakini ananiheshimu, utafikiria mimi ni baba yake. Naelewa vizuri eh? Eh, anamshangilia Bwana, hajapona kabisa. Lakini kuna mwingine mahali pengine huko, kwa sababu tu uponyaji hajatimia, kanisa gani lile? Mtumishi gani yule? Kisa tu hajapona nini? Kumbe Mungu kampa nini? Nafuu. Haleluya! Nasema kwa sababu Watanzania nawajua, Wakristo wamezoeshwa miujiza ya hapo kwa hapo, wakati kumbe uponyaji wa Mungu wa kudumu una mchakato. Jamani, hata sema hivi, utaweka mikono juu ya wagonjwa na wataje? Watapata nini? Nafuu. Inaanza na nafuu, sio watapona. Nafuu kwanza. Mungu anakupima kabla sijakupa uponyaji wote. Je, uko na mimi au utaniacha? Anaanzia hapo kwanza. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba unisikie vizuri. Kupata matokeo ya maisha magumu, kuna mambo lazima mtu ufanye. Kujitoa kwenye unyonge na umasikini, lazima unayoyafanya yawe na nini? Na matokeo. Narudia tena, maisha ni matokeo. Kila unachokifanya kiwe na nini? Na matokeo. Biashara unayofanya, utumishi wako wa Mungu, ndoa yako, familia, yaani kila kitu kiwe na nini? Na matokeo. Na haya matokeo hayaji hivi hivi, ni wewe ndo unayatengeneza kwa kupitia Biblia au kwa kupitia Roho Mtakatifu atakuongoza, pita hapa, pita, pita na hapa. Bahati nzuri tayari zimeandikwa. Haleluya! Sasa kuna mfano hapa, kuna huu mfano wa mpanzi. Wewe ukiwa na muda utasoma. Kuna mfano huu wa mpanzi, Luka sura ya 8 mstari wa 11 hadi wa 15 na Mathayo 13:23. Ni mfano wa mpanzi. Mjifunze hapa, mjifunze tu hapa vizuri. Mfano wa mpanzi alikuwa na nini? Ana mbegu, akaenda kupanda, akarusha zingine zikaenda kwenye mawe, zingine barabarani, zingine kwenye udongo mzuri. Naelewa vizuri eh? Alafu zile za udongo mzuri zilizaa zingine asilimia 30, zingine 60, zingine 100. Hebu tu mimi na wewe tujiulize, Yesu alikuwa mjinga kutaja hizi figa kwamba kuna udongo mzuri, si ndio? Akapanda mbegu, zingine zikazaa asilimia 30, zingine 60, zingine 100. Yesu alikuwa na akili, alijua kwamba kwenye kila unachokifanya hakikisha matokeo yake hayapungui 30%. Asilimia ngapi? 30. Ukitaka kufanikiwa kwa jambo lolote, yani usivuke asilimia 30 ya matokeo yako. Kwa mfano, mimi kabisa nimeweka malengo yangu, labda mwaka huu, labda ndani ya miezi 6, kwa mfano, labda nipate 600,000. Huu ni mfano sawa sawa, eh? Nihakikishe ninachokifanya kila mwezi nipate asilimia ngapi? 30, yaani nipate 100,000 au laki ngapi? 200,000 kwa miezi 2. Huu ni mfano. Ikiwa chini ya hapo, matokeo sitayapata, maana hata zile mbegu za udongo udongo wa miba ziliota, lakini zilisongwa. Hata zile za udongo wa barabarani pia ziliota, ila zimekanyagwa. Kwa sababu gani? Asilimia hizi. Hii formula hapa mkielewa vizuri, hii hapa hii. Yaani leo hapa nachanganua kule kwenye neno kule hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema hivi, mbegu ni neno. Alafu anasema inaenda kwenye udongo mzuri. Tafsiri ya udongo mzuri ni moyo. Kabisa pale imeandikwa kwamba kuna yule ambaye amepokea neno la Mungu kwa moyo. Anasema kwenye hii Luka ni moyo. Hebu nibadilishe lugha hapa, niongee kimwili, kidunia, ili tuelewane, maana wengi tuko duniani, tuelewane hapa. Maisha yenye matokeo, kuwapata watu sahihi kwako inategemea wewe unapanda mbegu gani, maana kila anayepanda kuna siku atafanyaje? Atavuna. Wewe huwezi panda mbegu za mpera alafu eti uje utake tuvune mahindi, haiwezekani. Wewe huwezi panda mparachichi, si ndio? Alafu eti uje uvune ngano, haiwezekani. Kwa hiyo kumbe mimi nikitaka kufanikiwa, cha kwanza nishike mbegu, niwe na mbegu. Watoto wa Ngurumo hapa tayari wameelewa vingine, sio huko kabisa. Hapa nitasema vizuri, kinachowafungulia watu wafike kwenye hatima yao ni neno la Mungu, ni mbegu ambayo wako nayo. Hiyo mbegu inakwenda wapi? Inaenda kwenye moyo wa mtu, mtu sahihi. Kuna mtu kabisa unaishi naye, ndio mtu wako sahihi, lakini haujui, au pia umejua, lakini unaanzia wapi? Tafuta mbegu, tafuta mbegu upande kwake, tafuta mbegu upande kwake. Walokole hawajui kupanda mbegu, hawajui kupanda mbegu, hawajui. Wanataka kufanikiwa, si ndio? Na haya mafanikio kabisa, umejua mafanikio yangu yana mtu huyu fulani. Tafuta mbegu ukapande kwake, yani ukaweke kwenye moyo wake, yani tafuta kitu ambacho ndani yako utasukumwa kwamba kitu hiki ni hivi, kitu hiki nikiachilia hapa kitaniletea nini? Niwaambie mafanikio yako wapi? Kwenye nini? Mahusiano, si ndio? Kuna kitu kipande. Sasa kila ardhi, okay, si kila mbegu uliokuwa nayo itakubali ardhi, si ndio? Lazima uangalie mbegu uliokuwa nayo kwenye ardhi hii inakaa. Yaani mimi na mbegu yangu hivi, mbegu hii kwa huyu kwa hapa inakaa, si unanielewa vizuri? Huu mfano ameutoa Yesu kwamba jamani, nyinyi ambao mnataka mfanikiwe kwa asilimia 30 na kuendelea, tafuteni mbegu, kuweni wapanzi, alafu mwende wapi? Shambani. Shamba ni jamii, mafanikio wanayo watu. Endeni kwa watu mkiwa na nini? Na mbegu, mkiwa mna kitu cha kutoa, kama ni pesa au ni nguvu au ni akili, yani tafuta, lakini lisome shamba, lugha ya duniani, jua mioyo ya watu inataka nini. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sawa sawa. Kazi yangu ya kwanza ili Mungu anibariki sana na usoma moyo wa Mungu. Mungu anataka nini? Hebu niseme tu, kuna watu nimewazidi upako, watumishi wa Mungu nimewazidi upako. Kwa sababu gani? Najua Mungu anataka hivi kwamba watumishi wake maisha yao ya nini? Sadaka kwa nani? Kwake. Yaani ujitoe kwa Mungu, ujitoe full complete. Tangu mwaka 2016 mpaka leo hii, sawa eh? Mpaka ninavyoongea leo hii hapa, sifanyi biashara, silimi, yani ni Mungu hapo hapo. Hebu niambie, mbegu yangu mimi na mtu ambaye huyu Mungu amtumikia part time, tuko sawa sawa? Automatic mimi nitakuwa na nini? Na nguvu nyingi.
Yaani naangalia Mungu anataka nini kwa watumishi wa Mungu. Anataka mtu ajitoe kwake 100%, sio 30 kwamba 70 duniani 30 wapi kwake. Anataka complete. Maana hata Yesu alikuwa hivyo, Petro, Yohana, ni hivyo hivyo. Kwa hiyo naangalia Mungu anataka nini, basi kile ambacho Mungu anataka nakitoa, napeleka. Nikisema neno hapa, malaika watasimamia, watafanya. Kwa sababu gani? Nimeugusa nini? Nimeugusa nini? Moyo wa Mungu nimeugusa. Jamani, sijui mnanielewa? Yaani wewe wataka Mungu akusaidie, si ndio? Umeusoma moyo wa Mungu umekaaje? Umejua Mungu anataka nini? Yaani usitoe tu ya moyoni mwako. Naandikiwa message nyingi hapa, watu wananiambia shida shida, yaani wananiambia ya moyoni mwao. Sasa watu wanakosea. Mimi hata nikiwaombea haitakuwa. Kwa sababu gani? Hawajasoma moyo wa Mungu anataka nini. Jamani, kuna oh, hebu niache mfano mwingine hapa nisiongee. Bwana asifiwe sana. Hebu nitoe mfano ule wa Dodoma, sawa sawa, eh? Wakati nafuatilia mambo ya usajili wa kanisa kule Dodoma kule, mimi sijui naanzia wapi, sawa sawa, eh? Lakini kuna watu wanajua pa kuanzia. Hao watu nafikiri wanafanya bure? Sio bure, sio bure. Yaani nimekuja ndio bana, utaratibu hapo ukoje? Ah, utaratibu upo tu, kuna mambo ya basi njoo, njoo. Hebu nisaidie hapa, alafu tuone tunafanyaje hapa. Hamna shida, ni wewe tu, ni wewe tu. Nikamwangalia huyo mtu, kacheki na moyo wake umekaaje, kajua huyu mtu mbegu yake kifedha, nikimpa 200,000 huyu anafanya kazi haraka. Yaani nikamsoma tu, huyu nikimtandika 200,000 kwa hali ya kule ilivyokuwa, huyu kazi anachangamka haraka haraka. Kala bwana, sikia, nifanye kazi vizuri hapa, alafu wewe usihofu. Ah, lakini utaangalia tu angalau. Akataja mwenyewe, nakumbuka kabisa, akataja mwenyewe kama 150,000 hivi. Nikamwambia wewe, hamna shida, wewe njoo niambie ikoje. Nikakaa naye pale, tukaandaa memorandum vizuri ile, tuka kisheria vizuri, yani ndani ya siku 3 habari imeisha. Imeendaje? Mbegu kimwili cha Kaisari, si ndio? Eh? Simple. Wengine mtu anatokea Songea, mchungaji anatokea Songea huko, hajui kupanda mbegu, amekaririsha ujinga, ni hasara tu. Songea Dodoma, Songea ni hasara tu, nauli gesti, hasara tu, hasara tu, lakini hajui kupanda nini mbegu. Tunaelewana jamani? Ndio maisha ndio yako hivi, maisha ndio yako. Hebu niongelee maisha yako wewe hapo ulipo, niongelee maisha yako. Kuna mtu akikupigia simu utaipokea haraka haraka tena kabisa, utakimbia mahali, baba, suko mwenyewe, lakini utakimbia, ndio mheshimiwa, mkuu, mkurugenzi, kifaru, hizo. Alafu kuna yule mwingine, ah, anasumbua huyu, achana naye baadaye. Umeelewa hapo eh? Kwa nini? Kwa nini huyu mheshimiwa kifaru kibopa? Unajua kwa nini huyu? Kwa nini huyu umekimbia? Mbegu. Kuna kitu ameweka ndani yako kinakugusa moyo. Simu ikipigwa hivi unashtuka, hata kama hujaona, ukiona haraka sana utapiga tena. Mheshimiwa, samahani sana, samahani, unisamehe sana, nimekosea, sijaona, nilikuwa huko nje. Unajitetea. Mwingine huyu mjinga huyu, achana naye tu. Mara amepiga, we unasemaje? Hebu ongea haraka umalize. Kwa sababu gani? Hana mbegu yoyote na kugusa. Maisha ndio yako hivi jamani, tunaelewana. Lakini Mimi nimefanya kazi eneo fulani ambako unaomba tenda, napewa tenda ya nchi nzima. Kuna watu zile tenda ndio wanazipitisha. Yule CEO wetu yule alikuwa na akili, anapandia mbegu wale wakurugenzi wa ile mamlaka, anawaambiaje? Sikilizeni, hii tenda mkinipa, sawa, katika faida ile ambayo nayapata, wewe una kiasi hiki, una kiasi hiki, una kiasi hiki, una kiasi hiki, nipeni tenda. Yanaenda makampuni mengi tenda, si ndio? Wataongea, lakini kazi nani? Kwa sababu gani? Mbegu. Kawapandia watu mbegu wale, by any means watampa tu. Kampuni yenyewe ilikuwa ni changa, ni changa, lakini amepita. Mwenzangu na mimi ambaye hujui kupanda mbegu, Bwana atatenda. Ah, subiria, subiria, subiria. Wakati Bwana mwenyewe amekwambiaje? Mpanzi ameenda wapi? Shambani. Bwana mwenyewe amekwambia hivi, Bwana acha ujinga wewe, jua kupanda mbegu, sio unaombaomba tu, jua kupanda mbegu. Si ndio issue ya nini? Issue ile ya Lazaro, si ndio hivyo hivyo? Amekaa tu pale anaomba nini? Tajiri, naomba, na shida. Ah, ah. Angempandia mbegu tajiri pale, ungeona tu. Mimi nawapenda Wachaga sana. Wachaga nawapenda sana. Hata kama hana kakupa atakupandia maneno. Wachaga nawakubali sana. Mchaga hata kama hana kitu atakupandia maneno. Niambie bosi, niambie mzee. Yaani utapandiwa tu kitu ambacho kitagusa tu moyo. Utajihisi kweli wewe ni bosi, kumbe huna bosi wowote. Huna bosi wowote. Yaani utapandiwa kitu ambacho utatoa tu. Sasa kuna watu hawajui. Haleluya. Kaangalie maisha yetu haya ambayo yote yameharibika. Njoo angalia, tutaona tu ndoa ambazo zimeharibika. Ona tu mke kampandia mwenzake mbegu mbaya. Huyu mwanaume alikuwa tu ni mzuri, hana shida, lakini huyu mama mdomo wake umempandia mbegu mbaya huyu baba, kabadilika, amekuwa sumu, poison. Au tabia ya huyu baba kabisa. Binti wa watu ni mzuri, hana shida, kalelewa vizuri, kamejaa maadili, kako sawa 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 tu. Tabia za huyu baba zimemgeuza huyu mama, ameanza uasherati. Alikuwa pia alikuwa tabia hizo hana, lakini tabia za huyu baba zimemchosha huyu mama kabisa. Kuna watu kabisa wanatenda dhambi, fuatilia chanzo. Chanzo ni mbegu imepandwa kabisa, ni mbegu imepandwa. Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue kupanda, jua kupanda. Kuna ndugu mmoja juzi hapa, simtaji jina, sio hapa Arusha, ni wa mtandao tu kwa YouTube, alikuwa na jambo lake fulani hivi, akajua kabisa kwamba akaujua moyo wa Mungu kwa mtumishi wa Mungu, akajua moyo, akajua hapa nifanye nini kwa Mungu, akatenda hilo jambo mwenyewe, anajua mwenyewe tu la kimungu, akalitenda. Alafu baadaye akamwambia mtumishi, kuna changamoto ya jambo hili na hili na hili hapa. Akamwambia, bwana, hebu ngoja kwanza, ni kweli unataka kunani kufanya hili jambo la kimungu, lakini hebu kwanza nimuulize Mungu hili jambo. Kaambia bwana, huyu ndugu ni mbaba kabisa, ana umri kama miaka 55 kabisa, ni mtu mzima, mtu huko mara mara huko. Kaambia bwana, huyu ndugu amekuja hapa akiwa ana jambo hili anataka kutendee, hebu nifunulie nisije nikapokea hii mbegu alafu isitokee. Ni bora hii mbegu kama sio ya shamba hili, nimwambie aende shamba lingine. Kaambia baba, hebu ngoja. Ah, mtumishi, mimi hiyo ni moyo wangu. Kaambia ngoja, najua upanzi ulivyo.
Najua upanzi ulivyo. Nikalala usiku vizuri, sijaona kitu. Asubuhi nikaambiwa, nikafunuliwa kwa maono ile sharp, inakuja kama ujumbe hivi tap, naambiwa huyu anatakiwa awe hivi, awe hivi, na sasa hivi ameanza hapa na hapa na hapa, mwambie. Nikampigia simu, baba, Bwana asifiwe, amina. Baba sasa, ile jambo lako leo asubuhi nimefunuliwa moja mbili tatu. Ile baba mpaka akalia, mpaka akalia machozi, mpaka akalia. Mungu amemjibu, Mungu amemjibu. Lakini kaendaje kwa Mungu? Kama Lazaro? Hakwenda kama Lazaro, hakwenda kama Lazaro. Lile jambo ambalo alikusudia kulifanya akalifanya mara tatu zaidi, mara mbili, mara mbili zaidi. Siku sio nyingi tu nikaambua lingine, mwambie sasa akatembee hivi, akaanza jambo fulani hivi na hivi. Yani maelekezo yanakuja. Kwa sababu gani? Kamgusa Mungu, sio mimi. Kamgusa nani? Tafuta cha kumgusa Mungu. Unanisikia? Tafuta cha kumgusa Mungu. Najua kila mtu hapa ana mahitaji yake, si ndio? Tafuta cha kumgusa Mungu kwenye video kule, kwenye audio kule YouTube. Waombaji tuko wengi, wanaojibiwa ni wachache. Chunguza wanaojibiwa. Nenda kama angalie Solomon, utajiri wake ulianzia wapi? Alitoa ng'ombe 1,000 sadaka ya kuteketeza, zinachomwa hivi, harufu inaenda mbinguni, moshi unapaa unaenda huko. Bado mbuzi, moto kashuka kutoka mbinguni po ukaenda pale chini. Alafu njoo baada ya hapo sasa Mungu anampa mpango Suleiman, kuna kitu amefanya. Kuna mwingine tu hapo ukimwambia tu zaka kwake ni mtihani, ni mtihani, yani zaka tu ni mtihani. Alafu anataka eti mimi niwe Bwana nifungue niwe milionea. Jamani, kwanza haya mambo ya zaka sawa, ile ni standard, yani ni standard. Naeleweka kusema hivyo eh? Ni kama kiwango ambacho kinaweza kumgusa Mungu. Unaweza ukatoa sadaka yoyote, lakini ile ambayo inaanza na kumgusa Mungu inaanzia asilimia 10 na kuendelea. Iko hivyo, iko hivyo. Kwani hata Kaini na Habili, si ndio? Watu walitoa, si ndio? Watu walitoa, watu walitoa. Habili akajibiwa, Kaini akaachwa. Wote wametoa. Kanisani wote tunatoa, hata ni kazi tu ya hapa ndani, labda usafi. Kuna mtu usafi hapa anaufanya kwa moyo wote, moyo wote. Mwingine mwingine anawazia mengine, mwingine kwa moyo wote. Huyu ambaye anafanya kazi hapa kwa moyo wote bila kujali atakapofunguliwa, na huyu ambaye anafanya akiwa anawazawaza, tofauti, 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 tofauti. Hata ni kitu cha hapa kanisani, ni mtu ananunua, labda ananunua, anaongea mtumishi anaongea sana, akaenda kanunua, abarikiwe, aache tu, aache tu. Lakini yule ambaye kabisa ananunua kitu cha hapa kanisani kwa moyo wote bila kujali mtumishi anamgonga bila kujali, kwa moyo wote, huyu mtu lazima amke, maana mbegu yake ni wapi? Ni ya moyoni. Imeanzia wapi? Moyoni. Naeleweka? Naeleweka? Eh. Kwa hiyo kuna mengine kabisa tunaomba sana umasikini na unyonge, Bwana nitoe hapa, lakini njoo angalia, njoo angalia watu mambo wanaoyafanya. Yaani unajua Mungu akikupa neema ukawa mtumishi wa Mungu, kuna vitu unavielewa vingi sana. Yaani mimi kuna vitu naviona vingi sana kwa Wakristo Tanzania vina makosa makubwa sana, makubwa mno. Mengine hawa Wakristo ukiwaambia kwamba wewe unakosea hapa, inabidi uanzie mbali kwanza. Ukiwaambia Bwana wewe, kosa ni hili hapa, ugomvi unaanza, chuki zinaanza, majungu yanaanza, na walokole kwa majungu napigwa jungu moja mpaka hivi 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 lenyewe kweli hili au hili jungu sufuria hili au ni kikombe au ni sahani hili. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Sasa okay, acha nimalizie. Sasa ukishaelewa haya mambo ya mbegu sasa, sawa eh? Unapokwenda kwenye utendaji, sawa, nenda kwa kuzingatia Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4 hadi wa 6. Ukiwa na muda utasoma. Zinaitwa karama za Roho, kuna huduma alafu kuna kazi. Mtu yoyote mwenye karama tisa za Roho Mtakatifu hizi hawezi kuwa masikini, hawezi kuwa mnyonge. Nisikilize vizuri, mtu yoyote ambaye anajua kupanda mbegu, mwenye mbegu alafu akatenda kwa karama tisa, akafanya kwa kihuduma na kwa kazi, huyu mtu hawezi kuwa mnyonge. Karama hizi tisa, kuna hekima, si ndio? Kuna hekima, kuna maarifa, kuna imani, kuna neno la unabii liko pale, si ndio? Okay, hebu tu nirahisishe. Mmeshawahi kuona mtu mwenye hekima mnyonge? Tuanze tu hapo, hebu tu tuanzie hapo. Ushaona baba yoyote au mama mwenye hekima mnyonge? Hayupo, hayupo, hayupo. Mchungaji yoyote mwenye hekima hutamkuta ni masikini au ni mnyonge, hakuna. Hizi ni formula, yaani chochote ukifanya kwa hekima hakiharibiki. Ushawahi kuona mwanaume mwenye ndoa alafu ana hekima alafu akawa mnyonge? Utapata. Au mwanamke mwenye hekima kwenye ndoa yake alafu akawa mnyonge, akawa wa kuonewa, hutapata. Maana hii ni karama, hii karama. Okay, tuache basi hekima, si ndio? Twende kwenye neno la maarifa. Kuna mtu kabisa, mtu ambaye anatumia maarifa kwenye mambo yake ni mnyonge. Mnanielewa vizuri eh? Sasa hivi tu ninakuombea ya kujifunza tu, uwe na hekima. Tafuta hekima, unaianzia wapi? Tafuta mtu mwenye hekima awe rafiki yako, akufundishe. Hivi vitu havitaji nini? Havitaji kuomba. Haya, tufanye hivi, tufanye hivi basi. Hana karama tisa, sawa sawa eh? Yaani hana karama tisa hizi, hana, lakini mambo yake anayafanya kihuduma. Hata kama maskini kweli mtu, maana huduma ni kusaidiana, si ndio? Maana huduma ni msaada, faida na nini na matunzo, ndio maana ya huduma. Yaani okay, ni huduma ni kusaidia na kusaidika. Je, mtu ambaye anafanya mambo yake sawa eh? Kwa kuzingatia kusaidia na yeye kusaidika ni mnyonge? Hapo pana nani? Pana prayer hapo, maombi? Hapana maombi, jua tu. Hata jana kuna baba mmoja naongea naye, anaambia wanakijiji wana mgogoro wa mashamba yao, kwa hiyo wameniteua mimi mwenyekiti na wenzake wameniteua nifuatilie hayo mashamba. Kaambia ah, sawa sawa. Je, katika jamii wewe ni nani? Wewe ni kiongozi? Ah, hapana, sio kiongozi. Ah, sawa. Je, kwenye hayo mashamba wewe una shamba hapo? Ah, hapana, sina. Kaambia acha watewane wao kwa wao, kwa sababu ile shida hata ikiisha hakuna kitu hapa pale anapata huduma. Hana karama, hana karama hizi hana, lakini kihuduma tayari yeye sio mnyonge, sio maskini, anajishughulisha na mambo ambayo yanasaidia na kusaidika. Naelewa uhitaji maombi. Bwana asifiwe sana. Huhitaji maombi hata pia kwenye vyakula unapokula usilesile, yani usio unakula kula tu eti mimi na hela ya kula nachokitaka. Kwa hiyo unafukia tu, wewe ngoja baadaye utaona. Angalia chakula ambacho ukila kinakusaidia nini mwilini. Ni hivyo.
Bwana asifiwe sana, haleluya. Sasa kupata hawa watu safi hawa, ukiwa hauna hizi akili utawaona watakupita kabisa. Kuna mtu hapa kabisa amejua msaada wangu upo kwa Stephen Jacob. Ukinijia bila hekima na kuacha kabisa. Umejua kabisa Stephen Jacob ana uwezo wa kunisaidia, alafu ukanijia bila hekima, ukanijia kama kijana mwenzako, yaani ukanijia na kuacha. Hata wewe ni hivyo hivyo, si ndio? Hivyo hivyo. Wewe ni mama, una watoto wako, si ndio? Kuna heshima uko nayo wapi? Pale kwako. Mtu anakujia akiwa hana adabu tu, utampokea? Basi kumpokea. Ni kweli Mungu amekutuma kwamba nenda pale kwa Sara, Sara atakusaidia, lakini unapomwendea Sara ukiwa hauna adabu, ukiwa haujui kuhudumia, haujui kupanda mbegu, anakuacha mjini hivi, na ni yeye, ni yeye. Lakini unapomwendea, tujifunze kuwaendea watu tunao mitaani, hata pia mtaani hapa tuna watu kabisa hapa mtaa huu hapa Morombo hapa hapa hivi, kuna watu kabisa ni msaada wako kabisa, lakini wewe unaishije nao hao watu? Unawaendeaje hao watu? Ukoje nao hao watu? Mwenzako amepata shida yake na kabisa Bwana amekwambia huyu mtu ni yeye kwenye shida yake, wewe unamkimbia. Maisha magumu, sina hela. Yeye anasolve mwenyewe. Siku na wewe anakupata, unamfuata, anakukimbia. Watu hawanipendi, hawanipendi. Kwenye shida zao wewe umewakimbia, umewakimbia. Hata mimi leo hii ninavyoongea hapa, kwa yale ambayo yamepita hivi, katika wale hivi, nani atanijia hapa leo ananiambia, unajua tuko pamoja, nitamuelewa kweli? Siwezi kuelewa, siwezi kuelewa, siwezi kuelewa, siwezi kuelewa. Unaangalia umepita hapa, nani hata ameongea ongea kidogo, nani hata ameongea ongea kidogo ili yani hata basi akakemea kemea, nani hata amekemea kemea kidogo, nani katika wale wakubwa, nani? Nagundua hakuna. Hata wale ambao ulikuwa unawadhania kwamba huyu hawezi kuacha, naye ameacha. Napigania Tanzania, naipigania. Unasema, napigania Tanzania, hebu niambie. Alafu wanaolia na wewe unaona, ni hawa, unajua kumbe mimi watu wangu ni hawa. Sasa kazi yangu mimi ni kuchukua mbegu sasa kuzipanda, panda, panda. Najua kuna siku baraka ya Mungu itaamka tu, na ikiamka tu ni hamjui watu nini? Ah, mnawajua, mnawajua tu, mnawajua tu. Ukiwa huna kitu, si ndio? Hakuna mtu anakusogelea, hakuna, hakuna. Pata, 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 alafu utaona sasa. Ndio maana rafiki wa kweli, ndugu wa kweli, sawa una shida. Nawaambia hata wale vijana ambao wanafikiria kuoa na kuolewa, usitake kuoa ukiwa una pesa nyingi, usitake. Subiria saa uko na choka mbaya, yani uko choka mbaya hoi, hapo atakayekuja wakati huo ndio mwenyewe huyo, huyo ndio mwenyewe. Kuna wanaume hata uambie nini hawawezi kuacha wake zao, hata uambie kitu gani. Unajua mke wako hey, aachi. Kwa sababu gani? Anajua, anakumbuka, anakumbuka wako kabisa. Jamani, simuone kuna baadhi kabisa ya wanaume hivi hivi, mwanaume pale kaona nini pale? Si wamama ndio mko hivyo, mnapimiana hivi mwanaume pale kaona nini pale, kaona nini pale, kaona nini?
Kaona hicho, kaona wakati baba yuko toka mbaya haeleweki, yule mama ndo alimpenda kipindi kile. Sasa acha niungane na huyu mwenzangu, alafu tuendelee. Kaangalia mabinti wote ambao wanatafuta watu ambao wako juu, wanaishiwa kutumiwa na wanaachwa, yaani kama ukahaba hivyo. Na hata hivyo mwanaume yote ambaye anajielewa, huwezi tafuta mke ukiwa uko vizuri, huwezi. Yaani una hela yetu ndo sasa na pesa nitafute mke, wewe utapigwa, utapigwa. Unazificha, hata kama unazo zifiche au mjaribu tu. Haleluya! Naomba leo tuishie hapa, naomba tuishie hapa, kesho tutaendelea tu, tutaendelea. Naomba tusimame, tuombe. Bwana atupe hekima, Bwana atupe karama hizi, na Bwana atuonyeshe mashamba ya kupanda. Haleluya! Funga macho yako vizuri, sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Sema, weka ndani yangu karama tisa, weka ndani yangu huduma yako, weka ndani yangu kazi yako. Sema, Bwana Yesu, nipe moyo wa mbegu, nipe moyo wa mbegu katika jina la Yesu. Sema, kila mbegu mbaya iliyopandwa ndani yangu siku ya leo ninaiondoa kwa jina la Yesu. Kila mbegu mbaya, mbegu ya magonjwa, mbegu ya umasikini, mbegu ya unyonge, mbegu ya kuonewa, sema siku ya leo niondolee Bwana, niondolee Bwana. Hebu basi omba kila mmoja, omba tu, omba tu kila mbegu mbaya uliokuwa nayo, hebu tu Bwana akuondolee, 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 akuondolee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu uliye hai, Baba Mtakatifu, Mungu wa majeshi, ninaomba Bwana Yesu, kila mbegu mbaya iliyoko ndani yangu, kila mbegu mbaya iliyoko ndani ya huyu mama, kila mbegu mbaya iliyoko ndani ya huyu baba, Bwana ukaing'oe. Kila mbegu mbaya iliyopandwa kwenye kazi yako, Bwana akaiondoe. Kila mbegu mbaya iliyopandwa kwenye utumishi wako, Bwana akaiondoe. Mbegu ya neno, mbegu ya matendo, Bwana akaiondoe. Hebu omba tu, kila mmoja usikae kimya. Omba tu, omba tu hapo ulipo, ng'oa kila mbegu, ng'oa, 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 ng'oa. Bwana akuondolee, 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 akuondolee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akuondolee kila mbegu mbaya, Bwana akuondolee, akuondolee, akuondolee leo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, nipe mbegu ya kupanda. Bwana Yesu, nipe mbegu ya kupanda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Basi anza kuomba kila mmoja, Bwana akupe mbegu, akupe, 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 akupe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana nipe mbegu, nipe mbegu, nipe mbegu, nipe mbegu, nipe mbegu, nipe mbegu, nipe mbegu ya kupanda. Bwana nipe mbegu ya kupanda kwenye familia yangu, kwenye kanisa hili, kwenye nchi ya Tanzania. Nipe mbegu, nipe mbegu, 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 mbegu ya kupanda, ya kupanda, ya kupanda. Mandarabasika shemandarabasika. Hebu omba ukimaanisha, omba tu ukimaanisha hapo ulipo, katika jina la Yesu Kristo. Kwenye mahitaji uliyokuwa nayo, ambia Bwana akupe mbegu sasa. Ambia Roho Mtakatifu akupe mbegu itakayokuunganisha na Mungu, akupe mbegu ambayo itakuunganisha na watu na jamii ya kimungu. Bwana akujalie. Wakati mwingine una roho ya kukataliwa kwa sababu tu hauna mbegu. Bwana akupe mbegu, akupe mbegu, akupe mbegu, akupe mbegu. Mandarabasika ye mandarabasika, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Funga macho yako. Baba Mtakatifu, Mungu wa majeshi, Elohimu Adonai Eligibo, niko ambaye niko. Baba, naomba sasa takatifu, Bwana, panda mbegu ndani yetu sasa, maana sisi ni shamba, lakini hakuna kupanda mbegu. Bwana, achilia watu wa kupanda mbegu ndani yetu. Bwana, pia tupe mbegu za kupanda kwa watu.
kwa shamba ambalo ni watu. Bwana tuwezeshe, tuwezeshe e Bwana. Bwana tupe watu sahihi, tupe, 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 tupe. Wengine e Bwana tumewaharibu wenyewe pasipo kujua. Bwana ondoa ile mbegu, ondoa ile mbegu, ondoa ile mbegu, ondoa ile mbegu kwa neema yako na rehema zako. Bwana Yesu, naomba kwa rehema yako mtakatifu, kila mmoja yuko mahali hapa. Bwana Yesu, ndani yetu yako mahitaji, tupandie mbegu e Bwana ya kuvuka, tupandie e Bwana mbegu ya kuvuka. Wako wengine mahali hapa maisha yao ni magumu, Bwana waanzishie safari mpya ya nafuu, wape safari ya unafuu wa maisha, ya uchumi, familia, ndoa, watoto, afya. Anza safari Bwana na wao, maana mioyo yao ni shamba lililo zuri. Bwana, Bwana tuumbe upya, mfalme wa amani. Bwana tuumbe upya, tuumbe upya, tuumbe upya. Bwana jenga mioyo yetu kwa upya, jenga. Wakati mwingine Bwana Yesu, mioyo yetu imeharibiwa na wanadamu. Wakati mwingine wanadamu wameharibu akili zetu na mioyo yetu, tumekuwa wanyama, tumekuwa wakatili, hatujali kwa sababu tumeumizwa. Bwana tutengeneze, Bwana tutengeneze, Bwana tutengeneze ili tukuinue wewe. Ponya majeraha ndani yetu, ponya majeraha ndani yetu. Wengine Bwana ni wenza wetu, wengine Bwana ni watoto, wengine Bwana ni jamii, wengine Bwana ni makanisa, wengine Bwana ni wachungaji. Bwana wamewaumiza watu wako. Bwana jenga mioyo yetu, tujenge Bwana, tujenge e Bwana, mioyo yetu ijenge, tengeneza Bwana mioyo yetu, ili e Bwana tukuone wewe, tuzione baraka, tuzione baraka zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akupe uzima, Bwana akutengeneze sasa, Bwana akuumbie sasa moyo mpya, akupe moyo wa nyama, akupe moyo ambao unapandika, akupe moyo ambao unasaidika, moyo ambao utafaidika na huu ulimwengu ambao Bwana ndio aliumba kwa ajili yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Haleluya, amen. Haleluya. Naomba ukae. Kesho ni siku ya Jumamosi, si ndio? Naomba tu muda tu uwe ni huu huu. Basi funga macho yako nihairishe. Baba, nakushukuru, asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu wa audio, kwa ajili ya watu wa video, kwa ajili ya watu wa kule YouTube. Bwana Yesu usiwaache, Bwana Yesu ukawabariki, Bwana Yesu ukawainue. Hata usiku wa leo Bwana Yesu ukatufunulie yale ambayo tuyajui, na yule malaika akumbushaye atukumbushe asubuhi, atukumbushe, atukumbushe yale yote ambayo Bwana utasema nasi usiku huu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi kule kwenye mtandao basi pale ambako ndani yako utaguswa kuachilia sadaka yako, namba yetu inapita hapo chini vizuri, na pia kuna namba yetu hapo ya benki ya Equity. Basi achilia sadaka yako vizuri hapo na Bwana atakubariki. Sadaka hiyo ikija hapa inafanya kazi ya Mungu, na kazi hii inapozidi kusonga mbele ndivyo jinsi pia Mungu anakuinua katika maisha yako. Bwana awabariki sana, muwe na jioni njema kule Mwanza. Bwana awabariki sana na kule Singida na Dar es Salaam kule, Bwana awabariki sana, Mungu asiwapungukie. Kwenye audio, Bwana awabariki sana.